Madilu, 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 Madilu.
Dania! Dania! Nisikia sauti.
Sauti?
Ndio.
Sauti gani? Kwanza na mbona sasa wewe upo hivyo?
Sauti.
Mbona unatetemeka? Hebu kwanza tulia.
Nimesikia sauti ya Ndeze.
Ndeze?
Ndio huyo Ndeze mdogo wako.
Jamani, mimi mdogo wangu si alishafariki lakini.
Lakini mimi nimesikia sauti yake kabisa, yeye ndio yeye kabisa, nimesikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu.
Hapana. Mimi hicho kitu akiingia akilini. Akiingia akilini kabisa, kwa sababu wewe kijiji kizima kinajulikana kwamba wewe ni mtu mbea ambaye wewe unaongea vitu ambavyo vya ovyo. Wewe si ndio ambaye ulimwambia mtoto wa chifu kwamba nanilio kuna mtu alikufa, lakini ikaja kujulikana kwamba huyo mtu hajafa, eh? Hajakufa kabisa.
Ndio.
Sio wewe? Hapana, mimi hiki kitu mimi nakataa. Ndeze mdogo wangu alishakufa, na kuomba Madilu, kuomba usije ukaja kunikumbusha machungu ambayo ya miaka ya nyuma iliyopita. Kwa ajili gani lakini wewe unifanyia hivi Madilu?
Ndeze.
Eh? Kwa ajili gani lakini? Wewe ni muongo, muongo wewe.
Sauti yake kabisa. Dania, nimesikia sauti yake kabisa.
Hapana, Madilu sitaki Madilu, nakuomba uondoke. Unanieleza mimi kitu gani lakini?
Dai bwana, ndugu yangu Amigo,
Niambie ndugu yangu.
tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumeenda kwenye mawindo yetu salama, tumerudi salama.
Lakini
Lakini acha
chifu anafurahi, unaambia kijiji kizima anafurahi, umeona nyama nyingi, lakini hajui kitachokukuta huko.
wewe, acha tu mwanangu, acha ndugu yangu, yaani Mungu peke yake ndo anayejua.
Mwenyezi Mungu tu mwenyewe ndo anayejua, sikia.
Ila ndugu yangu, kuachana ili swala ila kuwinda kwetu nini, ila mi kuna kitu ambacho binafsi yani sijajua kwa wewe ndugu yangu ili jambo umeliona vipi, ila mimi kama mimi kuna hicho kitu ndugu yangu mimi yani tunakitekeleza sawa, tunalifanya sawa, ni wajibu wa chifu ambao katupa, ibidi tutekeleze, si ndio ndugu yangu?
Ndio. Ipo hivyo.
Jambo hilo najua lipi,
Jambo gani?
ila toka kutuambia chifu sasa hivi masuala ya kwenda kumkamata yule msichana ama yani sema kiufupi masuala ya kutoa kafara. Mimi jambo ndugu yangu mimi kiufupi mimi nilikuwa nalifanya kwa natimiza tu amri za chifu, kuogopa tu kuuawa na mimi.
Alafu mwenyewe yuko kuna swali moja, kwa nini chifu asimwambie mtoto wake mwenyewe kumzaa kama anatoa kafara? Maanake kumbuka tunajua mimi, wewe na Kicheko. Basi katika kijiji hiki chote ujue.
Ndio hapo ndugu yangu Amigo, wewe ndio unachokifikiria, lakini sipati, yani kila nikitafakari hili swali sipati jibu kichwani kwangu.
Basi takuelekea hadi sisi tutakuja kutolewa kafara bila kujijua.
Hapo sasa ndugu yangu Amigo, ndio ile ambayo naoliwaza mimi yani ndugu yangu.
Kwa nini hata mtoto wake, wewe vuta picha, hata mtoto wake mwenyewe ili swala alijui. Yule cha wake yule ndo alijua.
Ila sikia, mimi nina wazo. Kama ukinisupport ndugu yangu ama ukiniunga mkono, baada ya kumaliza hichi kitu, hii oda ambayo ametugaia, unaonaje siku ambayo tunatoka kwenda kuinda tena kutafuta mboga hapa kijijini hapa, ndio tukaondoka moja kwa moja tukamia kijiji cha jirani, maana chifu wa hapa na chifu wa huko sheria zao, yani wa huko hataki kuingiliana mamlaka ya huko, wa huko hataki kuingiliana mamlaka ya huko.
Ndio.
Kwa sisi tukatoka tukamia upande wa pili, na sisi kijiji kile sisi tuna ukaribu nao, sisi kama sisi tunaonekana tunajulikana sisi wawindaji.
Sasa ndio.
Tukipata ndafu yote polini lazima tupitishe pale turudi kijijini kwetu.
Nisikilize sasa ndugu yangu na mimi hapo. Umeona chifu? Chifu sio jua tuna siri zake nyingi.
Nyingi, yani nyingi.
Tuna siri zake nyingi. Sasa tuondoke katika kijiji. Chifu atakubali kweli sisi tutoke na siri zake kweli? Chifu unavyomjua.
Hilo nalo wazo.
Inabidi tuwaze mbali. Unamwona chifu mwenye sniper yule.
Wewe acha tu. Ila ndio hivyo wananchi wanaishi naye hawajui, hawamjui, ila sisi ndio tunayo siri yake.
Hawajui. Yaani chifu sio mtu mzuri hata kidogo.
Ila ndugu yangu tuache kwanza, sije maana askari wa chifu na wanakuaga asija katusikia ndugu yangu au baadaye
Yaani inaonekana tu. Tunapiga panga tu askari wa chifu, askari wa chifu.
wewe ndugu yangu machete na kuja tufanye tuingie tukachochola mani zetu, alafu tukija tu
Tunapiga panga tu. Tuna maneno mwanamke sawa. Askari wa chifu, chifu mwenyewe anatujua sisi ndo askari wake.
chifu mwenyewe anaelewa kama mitambo yani.
Anatuelewa vizuri, sisi wenyewe sio watu wazuri.
Na tukafanya
Tuletea nili wake rafiki yangu.
angalia sili kashuka nazo hizo.
Bwana.
We.
Tali.
Hodi.
Karibu.
Asante. Chiko.
Chiko.
Chiko. Karibu.
Asante.
Asante.
Tuna maagizo kutoka kwa mheshimiwa.
Nawasikiliza.
Maagizo haya yametoka kwa chifu na amesema usikaidi, na anakuomba usikilize wito wake. Anaoa, anakuomba mara moja, ana shida na wewe
Yaani tuondoke na wewe sasa hivi.
sasa hivi.
Sawa, nimeelewa. Tunaweza tukaenda.
Niambie kijana wangu.
Mimi mpaka kufika hapa kwako
Sawa.
siko sawa baba.
Fanyeje kijana wangu?
Baba, unakumbuka ulinipa kazi ya kutafuta mke?
Ndio.
Huyo mwanamke mwenyewe ni yule msichana ambaye ni mgeni hapa kijijini.